Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni JL TV, kipindi ndo kile kile maisha na mapenzi. Maana tukizungumzia maisha tunazungumzia maisha ambayo sisi tunaishi nayo na mapenzi yale tunatoka nayo moyoni kumpa mtu mwingine. Leo tuko msikitini Masjidi Nur, hapa tunakuja kumpa mapenzi yetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wanaotuzunguka kuzungumza naye. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Kipindi chako ni kile kile, na vile vile hii ni JL TV. Leo tuko na dada, tunataka tuzungumze naye A to Z katika hili na lile. Habari yako dada?
Salama kabisa, nzuri kabisa.
Vipi hali? Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aziza Rashid Omar, ni kiongozi wa taasisi ya kina mama JUAKITA kata ya Gongo la Mboto. Tupo leo hapa tupo katika kutimiza kitabu chetu cha Qur'an tukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu ambayo umeshushwa ndani yake ipo Qur'an tukufu. Tumeweka hafla hii kwa sababu kuwasaidia watoto wa yatima pamoja na wajane tufuturu nao kwa pamoja. Kwa nini tumeweka hazima hii kwa mwezi huu mtukufu? Tumeweka hazima hii kwa mwezi huu mtukufu kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ndio chanzo na kiongozi akiwaongoza mayatima pamoja na wajane. Na sisi leo tumeona kina mama kata ya Gongo la Mboto, kata ya Gongo la Mboto, jumuiya ya kina mama JUAKITA, tumejumuika pamoja na kina mama kata ya Ukonga kufuturisha mayatima pamoja na wajane. Fursa hii tumeiweka hapa kwa sababu tumeshirikisha watu wa viongozi kata zote mbili, kata ya Gongo la Mboto na kata ya Ukonga, wajue kwamba katika kata zao kuna jamii inatuzunguka. Jamii hiyo mama zetu yatima, mama zetu wajane pamoja na watoto wetu yatima. Watima wale sisi kina mama kata ya Gongo la Mboto JUAKITA tulikuwa tunatembelea nyumba hadi nyumba kuangalia changamoto zao. Tukaziona katika changamoto zao, baadhi tukawasaidia, baadhi tukashindwa kwa sababu tulikuwa hatuna vyanzo na huduma maalumu. Tukaona leo hii tuweke ghafla hii kuwaita viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali ili kuwaona kama katika kata zao wapo mayatima, wapo wajane, watawasaidia vipi wa mayatima wetu na wasaidia vipi wajane wetu. Naam.
Umezungumzia ni mayatima na wajane na ushafanya research na ushapata watu wao. Je, ni msaada gani ambao wewe unahisi kwamba ukiupata basi wajane wanafikia nao?
Naam, walillahi alhamdu. Nashukuru ndugu mtangazaji, nimeona kufanya hafla hii kwa sababu changamoto zipo nyingi. Wamama hawa wajane, baadhi ya watu wanatamani kufanya biashara lakini wanashindwa, hawana pesa. Wakienda kwenye taasisi zingine kukopa pesa zinakuwa na riba, na sisi katika dini yetu ya Kiislamu riba ni haramu, imekatazwa. Leo hapa tumeweka hafla hii viongozi wawaone kina mama hawa kwamba wanajishughulisha na wao katika jamii, ni wafanya biashara. Sasa je, wamama hawa watajisaidiaje na watakomuka vipi? Na tukumbuke kwamba wameachiwa watoto mayatima. Watoto hawa mayatima hawa, je, watalelewa vipi na watapata elimu vipi? Na tukumbuke kwamba kuna elimu mbili wapate watoto hawa, kuna elimu dunia na elimu akhira. Lazima watoto hawa wapate. Tumeweka hafla hii kwa sababu jamii nzima waguswe na hili tatizo ambayo linatukabili sisi pamoja kwa pamoja, yani sote kwa pamoja waguswe na nafsi yao, wawe na imani na wawe na huruma. Na
Je, kama wakihitaji watu ambao kama ni wadhamini ama nani ambaye nyinyi mnatuangalia, kuna mahitaji yanahitajika kwa yatima, mahitaji yanahitajika kwa wajane, mahitaji yanahitajika, kuna watu wanyonge ndani ya nyoyo zao, lakini wanashindwa kuzungumza, sauti yao haiwezi kufika mbali. Je, wakiwa wanahitaji sasa kuwasaidia, wanawapataje?
Naam, nashukuru ndugu mtangazaji, walillahi hamdu. Wakitaka kutupata sisi tupo kata ya Gongo la Mboto kwa shehe wetu Songwe ndio shehe wetu, na namba zetu za simu tunazo. Tupo takriban wa mama 100 katika umoja wetu taasisi ya kina mama kata ya Gongo la Mboto na Ukonga, tukisaidiana kwa pamoja. Tupo kwa shehe wetu Sheikh Hassan Matege, watatupata. Wakija kwa Shehe Songwe ndio ambaye huyo ndio imamu wetu mkuu katika taasisi hizi, ambaye ndio tuko naye bega kwa bega, na yeye ndiye anayetusaidia katika majukumu yetu kutafutia fadhili hawa na pale, pamoja na Juma Ipopo. Hao ndio tunaopigana, wanapigania sana sisi vita na sisi, yani kutusaidia kutujua tunakamka vipi, kufikisha ujumbe.
Unajua mtazamaji, kuna kitu kimoja lazima uelewe. Kuna kutoa si moyo, si nani, si utajiri. Kutoa ni moyo, na vile vile unachokitoa leo kesho ndo hiko kinachoenda kukusaidia. Unajua wajane wanapata shida, mayatima pia wanapata shida sana, lakini tu kwa sababu wewe huwezi kuliona kwa jicho pevu. Lakini leo hii mama anatufikishia na kutuambia kwamba kuna hali ya kuwasaidia wajane na yatima. Ni sasa hili ni swala la kwangu mimi, wewe na watu wengine wanaotuzunguka. La mwisho ni unaweza kuambia?
La mwisho napenda kuwaambia jamii nzima, Tanzania nzima, kwanza kabisa tukumbuke tulipotoka mimi na wewe. Kwanza sababu Mtume Muhammad ndiye aliyeanza kuwa yeye yatima. Kigezo tunacho cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ni yatima. Sasa ili kufuata mwenendo wa Mtume, tuguswe kwa mtume wetu, tukumbuke halikuwa nani. Tukikumbuka kama mtume wetu halikuwa ni yatima, basi mimi na wewe tunabudi kuwasaidia hawa yatima.
Okay. Mimi na wewe tunabudi ya kuwasaidia hawa yatima. Unajua yatima, kama si wewe utaondoka utaacha kizazi chako, ama mke wako ataondoka ataacha kizazi chake, basi hapo ndo uyatima unapoanzia. Hebu tujaribu karibu na mayatima. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaburinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Hii ni JL TV. Tunachokiomba kwako wewe ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na pia kuwasaidia watu ambao wenye mahitaji, kama kipindi hiki kinavyosema maisha na mapenzi. Mapenzi si mapenzi unayosikia wewe, mapenzi ni yale mtu ambaye unamtoka ndani ya moyo wako zidi ya kumpa mapenzi yake. Na vile vile maisha, kila mtu anaishi, lakini mwisho wa siku tutakutana mbele ya Rahman. Asanteni sana. Haya, asante.
Asante ndugu mtangazaji.
Ah.